Ambazo zinakuja kusupport. Kwa nafasi hii naomba sasa nimwite kaka yangu kutoka Shirikisho la Filamu Tanzania, kaka yangu Rajabu Amiri atakuja hapa kwa niaba ya mashirikisho yote na aje aseme neno kulingana na salamu za rambirambi. Then baada ya hapo mamangu Hidaya Njaidi, naomba utajiandaa kwa UWAWATA, alafu tutakuwa tunaendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Kwa niaba ya wakina mama, Hidaya Njaidi utakuja hapa dakika mbili mbili, nadhani zitakuwa zinatosha kulingana na muda huu. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Huzuni unakuwa ni mwingi zaidi kuliko chochote, ila kwa sababu tumehitajika kusema kitu lazima tuseme. Niwape pole sana familia ya marehemu Grace Mapunda kwa msiba huu uliotokea. Hakuna njia itakayoweza kurudisha furaha yao kwa sasa isipokuwa ni kuendelea kuombea kwa Mungu. Lakini pili, tasnia ya filamu, wadau wote wa filamu na sanaa, niwape pole sana, maana Grace tumeishi naye kwa miaka mingi, tumemzoea, lakini pia ametukaa miongoni mwetu. DSTV niwape pole sana, kwa maana kazi mnayoifanya kuhusu tamthilia zetu ni kubwa, lakini pia mama yetu ilikuwa sehemu ya familia yenu. Lakini kaka yetu Azizi Mohamed na kampuni ya Big One, kazi uliyoifanya ni kubwa sana. Kuifanya hii kazi si jambo dogo. Umeishi na watu wetu kwa muda mrefu na kwa uvumilivu mkubwa sana. Tuendelee kuombea kwa Mungu, uendelee kuwabeba hivyo na tufanye kazi kwa pamoja. Lakini bila kumsahau mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu Chalamila, umetusaidia, umetubeba, umekuwa nasi moja kwa moja, mara kwa mara. Lakini leo pia umetoa tamko zuri kwetu. Tukushukuru sana kwako na pia kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya kuwa sehemu ya mkoa wetu wewe hapa. Lakini la mwisho kabisa, watu wa filamu, watu wa tasnia hii, Mungu aendelee kuwabariki kwa kazi mnayoifanya, maana msiba unapotokea utagundua kama watu hakuna hata mmoja aongee na mwenzake, lakini mnashikamana na mnakuja kila eneo usiku na mchana. Mungu aendelee kuwabariki sana na mshikamane hivyo na hivyo. Ukitokea hapa ukiangalia mazingira tulionayo, huwezi kusikia neno baya kutoka kwa mtu yeyote kulingana na msiba huu. Mambo yetu tunayaacha huko, lakini ikitokea swala la msiba linakuwa letu ni moja. Tumeona misiba ya wasanii wenzetu mara kwa mara, lakini mnajitoa, mnalala hapo, mnashika hapo, mtaomba usiku na mchana kuhakikisha mpaka jambo linatimia. Hilo Mungu aendelee kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Huzuni unakuwa ni mwingi zaidi kuliko chochote, ila kwa sababu tumehitajika kusema kitu lazima tuseme. Niwape pole sana familia ya marehemu Grace Mapunda kwa msiba huu uliotokea. Hakuna njia itakayoweza kurudisha furaha yao kwa sasa isipokuwa ni kuendelea kuombea kwa Mungu. Lakini pili, tasnia ya filamu, wadau wote wa filamu na sanaa, niwape pole sana, maana Grace tumeishi naye kwa miaka mingi, tumemzoea, lakini pia ametukaa miongoni mwetu. DSTV niwape pole sana, kwa maana kazi mnayoifanya kuhusu tamthilia zetu ni kubwa, lakini pia mama yetu ilikuwa sehemu ya familia yenu. Lakini kaka yetu Azizi Mohamed na kampuni ya Big One, kazi uliyofanya ni kubwa sana. Kuifanya hii kazi si jambo dogo. Umeishi na watu wetu kwa muda mrefu na kwa uvumilivu mkubwa sana. Tuendelee kuombea kwa Mungu, uendelee kuwabeba hivyo na tufanye kazi kwa pamoja. Lakini bila kumsahau mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu Chalamila, umetusaidia, umetubeba, umekuwa nasi moja kwa moja, mara kwa mara, lakini leo pia umetoa tamko zuri kwetu. Tukushukuru sana kwako na pia kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya kuwa sehemu ya mkoa wetu wewe hapa. Lakini la mwisho kabisa, watu wa filamu, watu wa tasnia hii, Mungu aendelee kuwabariki kwa kazi mnayoifanya, maana msiba unapotokea utagundua kama watu hakuna hata mmoja aongee na mwenzake, lakini mnashikamana na mnakuja kila eneo usiku na mchana. Mungu aendelee kuwabariki sana na mshikamane hivyo na hivyo. Ukitokea hapa ukiangalia mazingira tulionayo, huwezi kusikia neno baya kutoka kwa mtu yeyote kulingana na msiba huu. Mambo yetu tunayaacha huko, lakini ikitokea swala la msiba linakuwa letu ni moja. Tumeona misiba ya wasanii wenzetu mara kwa mara, lakini mnajitoa, mnalala hapo, mnashika hapo, mtaomba usiku na mchana kuhakikisha mpaka jambo linatimia. Hilo Mungu aendelee kuwabariki. Huzuni unakuwa ni mwingi zaidi kuliko chochote, ila kwa sababu tumehitajika kusema kitu, lazima tuseme. Niwape pole sana familia ya marehemu Grace Mapunda kwa msiba huu uliotokea. Hakuna njia itakayoweza kurudisha furaha yao kwa sasa isipokuwa ni kuendelea kuombea kwa Mungu. Lakini pili, tasnia ya filamu, wadau wote wa filamu na sanaa, niwape pole sana, maana Grace tumeishi naye kwa miaka mingi, tumemzoea, lakini pia ametukaa miongoni mwetu. DSTV niwape pole sana, kwa maana kazi mnayoifanya kuhusu tamthilia zetu ni kubwa, lakini pia mama yetu ilikuwa sehemu ya familia yenu. Lakini kaka yetu Azizi Mohamed na kampuni ya Big One, kazi uliyofanya ni kubwa sana. Kuifanya hii kazi si jambo dogo. Umeishi na watu wetu kwa muda mrefu na kwa uvumilivu mkubwa sana. Tuendelee kuombea kwa Mungu, endelee kuwabeba hivyo na tufanye kazi kwa pamoja. Lakini bila kumsahau mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu Chalamila, umetusaidia, umetubeba, umekuwa nasi moja kwa moja, mara kwa mara, lakini leo pia umetoa tamko zuri kwetu. Tukushukuru sana kwako na pia kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya kuwa sehemu ya mkoa wetu wewe hapa. Lakini la mwisho kabisa, watu wa filamu, watu wa tasnia hii, Mungu aendelee kuwabariki kwa kazi mnayoifanya, maana msiba unapotokea utagundua kama watu hakuna hata mmoja aongee na mwenzake, lakini mnashikamana na mnakuja kila eneo usiku na mchana. Mungu aendelee kuwabariki sana na mshikamane hivyo na hivyo. Ukitokea hapa ukiangalia mazingira tulionayo, huwezi kusikia neno baya kutoka kwa mtu yeyote kulingana na msiba huu. Mambo yetu tunayaacha huko, lakini ikitokea swala la msiba linakuwa letu ni moja. Tumeona misiba ya wasanii wenzetu mara kwa mara, lakini mnajitoa, mnalala hapo, mnashika hapo, mtaomba usiku na mchana kuhakikisha mpaka jambo linatimia. Hilo Mungu aendelee kuwabariki.